Asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, jina lipitalo majina yote. Jina langu ninaitwa Frank Mwakapeta, mwimbaji wa nyimbo za Injili Tanzania, lakini Mungu amenipa neema ya kuwa mwalimu wa neno lake. Na leo nataka tutafakari pamoja, ikiwa ni tarehe 1 ya mwezi wa kwanza, tutafakari pamoja mstari kutoka kitabu cha Mwanzo mlango wa 8 mstari wa 13. Maneno ya Mungu mahali hapo yanasomeka hivi: Ikawa mwaka wa 601 mwezi wa kwanza, siku ya kwanza ya mwezi, maji yalikauka juu ya nchi. Nuhu akaondoa kifuniko cha safina, naye akaona, na tazama, uso wa nchi umekauka. Haleluya, haleluya. Nataka tuzungumze vitu vitatu hapa. Kwanza kabisa kwenye huu mstari tuone neno maji yamekauka. Jambo la pili, Nuhu akaondoa kifuniko cha safina. Na jambo la tatu ambalo nataka nizungumze ni tarehe 1 ya mwezi wa kwanza. Biblia katika mstari inatuonesha siri kubwa ambayo Mungu ameiweka katika utendaji wa uweza wake siku ya kwanza ya mwezi wa kwanza, ambayo ni siku ya kwanza ya mwaka. Haleluya. Biblia inasema, wale mnaosoma Biblia, gharika iliyomkuta Nuhu hata akatengeneza safina, ilikuwa tarehe 1 ya mwezi wa kwanza ndiyo maji yalikauka. Siku zote hizo ya mvua kunyesha, Nuhu na watu na wanyama waliokuwa kwenye safina walibaki ndani, hawakutoka na hawakuwa na nafasi hata ya kuchungulia nje. Wakafunikwa na kifuniko ili maji yasiingie ndani, ili pia wasione nje. Kwa hiyo maji yalikuwa yamewagharikisha, hawana mahali pa kwenda. Lakini ilipofika tarehe 1 ya mwezi wa kwanza, maji yakakauka. Haleluya. Maji yalipokauka, Nuhu akafunua kifuniko. Sikiliza, kabla ya maji kukauka alishindwa kufunua kifuniko. Atawezaje? Akifunua tu maji na matone ya mvua yangemkuta mle ndani. Lakini maji yalipokauka, akafunua kifuniko aone. Kifuniko cha safina alipofunua, akaona nje, akakuta nchi ni nzuri yapendeza, na kweli maji yamekauka. Haleluya. Nataka tuzungumze katika hivyo vitu vitatu. Tarehe 1 ya mwezi wa kwanza sio siku ya kuichezea. Ni siku ambayo Mungu ameiweka ya wewe kutoka kwenye kifuniko kilichokuwa kimekuzuia kwenye mambo yako. Tarehe 1 ya mwezi wa kwanza ni siku ambayo Mungu anakausha gharika yoyote, anakausha shida ambayo umeipitia kwa mwaka uliopita, anakausha tabu ulizozipitia, anakausha changamoto ambazo ulizipitia mwaka uliopita. Ni maombi yangu siku ya leo, na kwa kuwa Mungu anasikia ninapoomba sasa, Mungu akakaushe shida zote ulizozipitia mwaka jana. Mungu akakaushe shida za kiuchumi ulizopitia mwaka uliopita. Mungu akakaushe shida ulizozipitia za kukosa kazi. Mungu akakaushe shida ulizozipitia kwenye familia, mkawa na mitafaruku, hamuelewani kwenye ndoa. Mungu akakaushe hizo shida kwa jina la Yesu Kristo. Leo hii tarehe 1 ya mwezi huu wa kwanza, kama alivyokausha maji tarehe 1 ya mwezi wa kwanza mwaka ule, akakaushe shida hizi kwako pia. Ni maombi yangu Mungu akakaushe shida zinazokuandama kwenye elimu yako. Ni maombi yangu Mungu akakaushe shida zinazokuandama kwa watoto wako. Ni maombi yangu Mungu akakaushe shida unazozipitia kwenye huduma yako. Ni maombi yangu leo tarehe 1 mwezi wa kwanza, Mungu akakaushe changamoto zozote ambazo unazipitia. Huduma yako imekuwa kwenye misukosuko, familia yako imekuwa kwenye misukosuko, Mungu akakaushe. Kama alivyokwisha kukausha tarehe ile 1 ya mwezi wa kwanza kwa Nuhu akakausha maji, nasi leo Mungu akakaushe shida zozote tulizozipitia wewe na mimi. Jambo la pili, Mungu akakupe uweza wa kufunua kifuniko chochote ambacho kilifunika ushindwe kuona baraka. Sikiliza, Nuhu Alikuwa hajui kitu gani kilichoko nje. Lakini siku alipofungua akaona, oh wow, tazama nje kulivyo vizuri. Oh wow, tulimisi kuona miti, tulimisi kuona ndege, tulimisi kuona ardhi. Lakini siku hiyo Mungu alimpa neema, akafunua kifuniko, akaona nje. Na Mungu akupe neema leo. Kifuniko chochote kilichokuwa kimefunika baraka zako leo kikafunuke, ukaone neema nje, ukaone neema ya mwaka huu mwingine unaoendea. Zile neema zilizofunikwa ambazo hukuziona mwaka jana, mwaka huu uwe mwaka wa neema kwako. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninaomba kabisa kwa imani Mungu akafungue milango kwa ajili ya maisha yako, jina lake lipate kuhimidiwa. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kushukuru. Amen. Mungu akubariki sana. Amen.